Unanishangaa nini? Nakuuliza, unanishangaa nini? Hivi unajua nakuchukia wewe? Tokea asubuhi kazi moja tu. Unakaa unamwagia mwagia maua. Unasababisha tunapata bili kubwa ya maji humu ndani. Unachokifanya hakieleweki. Nini hiki ambacho unakifanya hapa? Baba yetu anakulipa pesa nyingi, mshahara unapewa mkubwa, lakini ona unachokifanya, maua yanakauka. Maji mengi, sijui yani sielewi, mbolea yenyewe haieleweki. Wewe shida yako nini? Ni pesa haikutosha au tatizo nini? Umekaa humu ndani unakula tu. Unakula bure. Unafanya kazi, yani unafanya kazi unavyojisikia taratibu taratibu, baadaye una kazi tu ya kulizia msosi tayari, msosi tayari eti. Ndio kilichokuweka humu ndani eh? Yaani sikupendi wewe, yaani nakuchukia, natamani baba hata sasa hivi akwambia uondoke, mimi na sitafanya sherehe. Mtazame kwanza. Kilichokuweka humu ndani ni kula eh?
Dada, inatosha. Tabia gani lakini unaionyesha? Kwani kaka tukakukosea kitu gani? Mbona kazi yake anaifanya vizuri? Kosa kumwagilia maua? Sijaona alichokikosea dada yangu. Mbona kuwa na roho kama hiyo? Kumbe sina roho ya huruma. Huyu ni binadamu mwenzio. Alafu isitoshe, wewe unafikiri mama akilijua hili jambo atajisikiaje? Mama hajatufundisha hivyo hata siku moja. Jaribu kubadilika, kila siku wewe tu.
Mama huruma tena. Sikiliza nikwambie wewe. Naona sasa hivi umekuwa unanipanda kichwani, si ndio? Hivi wewe unakuja kunisimamia mimi hapa kunibwatiza mbele ya huyu ndondocha alofugwa na baba yetu humu ndani. Una huruma naye sana eh? Nakuuliza, una huruma naye sana?
Sio kama nina huruma dada. Huyu ni binadamu mwenzio. Unapaswa umuonee huruma. Wewe lini ulishawahi kuchukua ndoo ama ukachota maji ukaja kumwagilia? Lini dada yangu?
Najua ni binadamu, lakini simpendi. Kwa nini niigiza kumpenda mtu ambaye simpendi na sitaki kumuona? Sasa wewe endelea kujifanya mama huruma. Utanijua kama mimi ni nani. Kama kweli mimi dada yako, endelea kukaa na huyu ndondocha. Ana nini hasa kinachokufanya ukawa unamfatafata? Watazame kwanza.
Kunambi, kwani usiachane na hii kazi ukaenda kufanya kazi zingine? Lakini mimi nitaongea na mamangu atakupa hela ya mtaji. Utaendelea kunyanyasika hapa nyumbani mpaka lini? Wewe ni mtoto wa kiume. Naamini kuna kazi nyingi sana unaweza ukazifanya, tofauti na hata hii hapa kwetu. Na kingine, uwe ni hodari kwa kila kitu. Using'ang'anie kubaki hapa na ingali dada anakunyanyasa.
Sada, unajua kila kazi ina changamoto yake, na mimi ndo changamoto yangu katika kazi yangu. Haijalishi nanyanyaswa, natukanwa, napigwa, ndo maisha ambayo niliochagua. Alafu tambua siku zote binadamu hawafanani. Wewe una roho yako na yeye ana roho yake. Ndio maana hata sura zenu zipo tofauti. Kaanza kuzaliwa yeye na wewe ukafuata. Uwezo ukaforce roho zenu zote zikafanana. Sada, sisi kwetu maskini, hatuna hela. Babangu hajasoma, mamangu hajasoma. Ndio maana nimeamua kuja kuajiriwa. Sada, mjini pana maisha magumu sana. Hebu hata riziki unaipata hapa kwenu kuliko kwenda kutangatanga huko. Na kitu kibaya ambacho nakiogopa, kumuomba mwanaume mwenzangu pesa.
Ajira ni nyingi sana hapa mjini. Unaweza kutafuta bora zaidi ya hii. Kunambi. Alafu isitoshe, kingine nachokuomba, naomba unipe jibu langu. Kwa nini kila siku unajaribu kunizungusha? Najua ni aibu na ni fedhea kwa kuwa mimi ni mtoto wa kike, ila unatambua nakupenda. Moyo wangu unafedheheka sana, hata kila wakati unavyokuwa unapata matatizo naumia, na ndio maana najaribu hata kukusaidia. Nakupenda sana Kunambi, naomba unipe jibu lako sahihi.
Sada, nisikilize kitu kimoja. Hapa ndani mimi nimefuata kazi, sio mapenzi. Si unanielewa? Kwa sababu sihitaji kupoteza kazi yangu ambayo naifanya. Kazi yangu ni bora kuliko kitu chochote kwenye haya maisha.
Tafadhali, sitaki unigombanishe na mabosi zangu. Babako akijua mimi na mahusiano na wewe, nitaweka wapi sura yangu? Vipi kuhusu mamako Sada? Eh? Nishakwambia Sada, kaa mbali na mimi. Kaa mbali na maisha yangu. Hapa nimefuata kazi, sijafuata mahusiano. Ningefuata mahusiano mpaka sasa ningekuwa na watoto kibao wamepanga msururu nyuma yangu. Na kuheshimu kama bosi wangu na kuheshimu kama mtoto wa bosi wangu. Tafadhali. Nisamehe kwa hiyo.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga nawe, moyo umeufifia. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, na sikuelewa. Nijue.
Hivi Kunambi, nimeona kila kitu kwa macho yangu. Alafu nataka kusema nini sasa?
Naomba unisikilize. Sio kile unachokiona kwenye macho yako ukadhani kipo sahihi. Na unachokifikiria akiendani kabisa na hivyo vitu unavyovifikiria. Maana mimi pale Sada iliweza kunisaidia tu. Nilitaka kudondoka, akanivuta na kuweza kunipa msaada.
Kunambi, unanidanganya. Nilichokiona kwa macho yangu. Kwa hiyo unataka kusema siku hizi macho yangu yananidanganya? Usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Kunambi, nimegundua unipendi.
Sikiza nikwambie mimi.
Kunambi, niache, unipendi, wewe unaniigizia tu. Sawa? Naomba niache na maisha yangu. Give me your alone, alright?
Kunambi, ulikuwa umeenda kuzungumza nini na dada wa kazi? Kwa umeona mimi sio bora zaidi ya kwake? Hata kama unipendi, basi nidanganye kama unanipenda Kunambi.
Sada, hivi una akili kweli wewe? Eh? Au hizo hisia zako zinakuchanganya kwenye mfumo wako wa akili mpumbavu? Eh? Yaani ulikuwa kule nyuma umekaa umenikumbatia. Dada wa kazi kaja akatuona kwa macho yake mawili. Mimi nimetoka kule nyuma nimemwona nimemwambia hivi, asiende kumwambia babako. Yaani wewe Sada unakaa basi unatafuta matatizo. Hivi akimwambia bosi, mimi unataka niishije hapa mjini? Eh? Kazi nitafukuzwa, nitaishi maisha magumu. Unataka nitakula wapi mimi? Nitakula wapi Sada?
Eh? Hata kama Kunambi, inatosha. Kwa unajaribu kuninyanyasa? Unafikiri mimi niendelee kuishi hivi mpaka lini? Au unataka nijue kwa ajili yako?
Wewe Sada wewe. Hivi una akili timamu wewe? Acha ujinga. Wewe nyumbani kwenu.
Sitaki usininyamazishe, simwogopi mtu yoyote. Nakupenda, kwani ni uongo? Hebu jaribu kunielewa.
Kaa mbali na mimi. Koma. Pumbavu.
Haya, unajiliza nini? Nakuuliza unalia nini? Eti hakuna. Yaani unalia afu unauliza unalia nini unasema hakuna. Ndio majibu. Eh? Umefiwa? Hujala? Aya, shida nini? Hivi nyie humu ndani mnatuchukuliaje lakini? Mbona mnataka kutupanda kichwani?
Nimetoka huko nje, wewe mpumbavu mwenzio kaishanisumbua, tumebwatizana. Saa hizi naingia huku ndani nakuta nawe unalia. Na hisi nyinyi mnataka kunizoea kama mlivyomzoea bosi wenu, na mnataka kunizoea na mimi, si ndio? Safia, hii ni level nyingine nakwambia. Sasa nisikilize. Tunakulipa hapa mshahara. Hatulipi mshahara ili ukae humu ndani ukae unalialia ovyo. Unakaa kuna nyumba nzuri, unajitanua, unakula, unashiba, na baada ya kutulilia unatulilia. Wewe una matatizo eh? Mshahara ni mdogo. Sasa kilicholeta humu ndani sitaki kujua unalia ama umenyamaza ama hulii. Yaani hayo mambo yote mimi hayanihusu. Sina huruma mimi na watu wanaolialia ovyo. Sina huruma mimi hata kidogo. Nyie ndo wale ambao mkipata pesa Mungu anapowabariki mnakuja sana kusumbua wafanyakazi wenu ndani. Si ndio? Sasa kilicholeta hapa mimi ni wewe tu nichukulie viatu vyangu uvifute, sina kingine. Nahitaji kutoka. Nakupa dakika hizi. Usinitumbulie mimi macho muone. Aliyo macho yenyewe madogo yangekuwa makubwa.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Sawa, nimekuelewa bosi. Unakaa unajilizaliza, unajilizaliza. Tena komeni kutuletea uchuro katika nyumba yetu. Yaani hivi nyie. Nakupa dakika 5 nikute hivyo viatu havijamalizika. Namwangalia nani muone sura yake.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini?
We mwendawazimu, we mpumbavu, unalala tu. Umekuja kulala hapa? Ni kwa babako eh? Hivi unajua nimegonga geti mara ngapi kule? Mpaka vidole vinaota sugu. Kwa nini?
Bosi, naomba unisamehe sana. Kwa sababu usiku wa jana nilikuwa nimeshinda tu pale getini. Sikupata kabisa muda wa kupumzika. Na ulivyokuwa unagonga geti, mimi sijakusikia kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimechoka na sasa hivi jua kali. Nikaamua kukaa huku nyuma kwenye kivuli. Naomba nisamehe sana bosi wangu.
Kirahisi rahisi tu.
Bosi, samahani sana, unajua jana sikulala.
Wewe kazi imekushinda eh? Kazi imekushinda? Na kama kazi imekushinda, sema uondoke. Wenzako kibao anatafuta kazi, wewe unakuja unalala tu hapa.
Bosi, mimi sio kama sihitaji hii kazi bosi wangu. Ndio maana nimekuambia toka mwanzo ni bahati mbaya. Na hali kama iliyojitokeza leo haijawahi kujitokeza siku yoyote ile. Ndio maana nimeweza kuomba msamaha bosi wangu. Mimi ndo kazi ambayo nitegemea kwenye maisha yangu. Mimi namlisha mamangu kijijini kupitia hii kazi. Kwa mfano ukinifukuza hii kazi, mimi nitaishije sasa? Na kuahidi bosi wangu, hichi kitu hakitoweza kujitokeza tena. Tafadhali. Naomba usinifukuze kazi bosi.
Sikia. Iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki kuona najirudia tena hili. Umenielewa?
Asante sana bosi. Haitojitokeza tena.
Sophie?
Dunia, dunia, oh dunia, dunia, oh.
Hai. Wapi hiyo saizi?
Naenda kwenye pati.
Yangu saa hizi.
Kwani mama kwenye pato unaendaga saa ngapi?
Hivi wewe mtoto, kwa nini unapenda kutembea usiku? Eh?
Mama, wakubwa tunatoka usiku. Mimi sio mtoto.
Wewe kweli mtoto ni mpumbavu wewe. Una utu uzima gani wewe? Eh? Ungekuwa mtu mzima si ungekuwa kwako? Yaani upo kwangu, nyumbani kwangu, alafu unasema kwamba wewe ni mtu mzima. Hivi wewe mtoto kweli wewe mimi nilikuzaa au nimebadilishiwa? Sophie, sitaki utoke. Unanielewa? Sitaki utoke.
Sikia nikwambie mama. Wewe ni mama yangu, utabaki kuwa mama yangu. Ila hizo sheria zako mimi sienda nazo kabisa. Mimi sio Sada. Huyo Sada wenu huwa anawasikiliza ndio muendelee kumweka humu ndani kama kuku. Mimi huwezi kuniweka humu, mimi natoka. Na labda nikwambie, muda huu rafiki zangu wako hapo nje wananisubiri kwenye geti. Naondoka na kurudi kesho.
Tena unajipangia kabisa. Naondoka na kurudi kesho. Hivi wewe una nini lakini?
Alafu mama unaongea sana wewe. Kila kitu Safia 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 nini lakini? Mimi ndio mwanao na nitabaki kuwa mwanao. Alafu na nimeshasema humu ndani sikai na naondoka kurudi kesho. Usinisumbue mimi.
Nimesema hivi, hakuna kutoka.
Natoka.
Hakuna kutoka.
Natoka. Alafu una kelele kweli wewe, mimi sipendi kusumbuliwa.
Sophie.
Sitaki.
Huyu mtoto ana matatizo huyu jamani nyinyi. Ah. Kweli ukisikia kuzaa kutoa uchafu ndo kama huko.
Subiri basi, subiri.
Hivi Kunambi, kwa nini unatesa hisia zangu eh? Unatambua kwamba ni muda mrefu sasa mimi na wewe hatujaonana? Yaani kulala pamoja na maanisha. Lakini kila nikikwambia hili swala unanikwepesha tu, unanipeleka huko na huko. Mimi nilikuwa napenda leo tuende kulala pamoja.
Hey Arabi, naomba uniepushie mtihani mzito mbele yangu. Hivyo mwanamke una akili kweli? Eh? Au hisia zako zinakupeleka tu mrama? Nisikilize nikwambie. Hivi kwa mfano bosi akatoka akanikosa hapa getini. Uone kama utakuwa umenitengenezea matatizo? Uone kama kibarua changu kitakuwa kimeota nyasi? Nisikilize. Nisikilize tena nisikilize kwa makini. Ujinga ujinga wako na hisia zako huko. Hapa ndani mimi sijafuata mapenzi, nimekuja kufanya kazi. Hivyo basi, ujue kitu gani ambacho kilichotuleta humu ndani sio mapenzi, ni kazi. Kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa kazi. Kama muda mrefu hatujaonana mimi na wewe kimwili, muda ukifika tunaonana kimwili, hapa tunakuja kufanya kazi. Mara pap nimeingia chumbani kwako. Natoka bosi kaniona au umekuja huko nyuma, bosi kaja getini kanikosa. Ni matatizo tu, matatizo. Tumia akili bwana, usikurupuke. Kwa hilo utanisamehe.
Na mimi ndo nakwambiaje, atoke bosi, atoke mke wa bosi, atoke bosi mwenyewe. Titi for tate, leo nataka tukalale pamoja. You know?
Sasa wewe mfanya vitu basi kwa kufikiria na wewe. Eh? Usipende kufanya vitu kwa kukurupuka. Hii ni sehemu ya kazi jamani, sasa hivi ni usiku, muda umeenda. Hebu nenda ndani basi ukalale, nenda ndani ukalale.
Ukitaka tuishi kwa amani, lazima ufanye vile ambavyo mimi nimekwambia. Bila hivyo, hii kazi utaiona chungu.
Nitembee vipi? Hapo unaongea sana wewe. Toka huko njiani, wewe uone mtaa hapa wakishua wanapiga makelele tu. Unafikiri ni huko kwenu Buza? Yaani unatolewa au kutoka Buza hadi huko afu unakaa mdomo.
Taratibu Safia, utaumia lakini.
Achana na mimi wewe.
Taumia nini?
Unanichosha lakini
Wewe si ndio umetaka kunileta huku, mimi si nilikuwa nakukatalia. Mimi muda bado unang'ang'ania. Hivyo wewe unamsumbuaje tajiri? Yaani mimi nakuweka mjini unaniubika mapema unanipeleka wapi? Nitolee nini? Niache. Vipi kwani? Eh?
Hebu tulia, nimekuleta nyumbani.
Ni nyumbani mi kuku unanileta saa hizi, yaani ndo kwanza kumekucha, mi natumia hela zangu unanileta nyumbani kwamba nataka kulala mimi.
Safia, hebu acha utoto basi.
Ah, ningekuwa mtoto ningeenda baa. Achana na mimi.
Wewe. Samahani. Vipi? Mbona amerudi hivyo? Mmemfanya nini?
Yaani leo amekunywa pombe sana. Sijui hata ana shida gani.
We, nani amekunywa?
Madam, mbona sasa nini umekuwa katika hali hiyo? Shida nini?
Kweli Sofia atakuwa hajanisikia kweli? Asana, kama akiwa amenisikia itakuwaje? Manake yule friji lake aligandishi. Mungu wangu. Atakuwa hajanisikia. Manake angekuwa ameshafika humu.
Koma. Watu tunatumia hela zetu matajiri, mnatuuliza uliza wao wanataka nini? Eh?
Kaka, naomba nipokee.
Dada, asante sana kwa kumleta nyumbani akiwa salama. Mungu akuzidishie.
Sawa kaka. Naomba nisaidie maana nimechoka.
Sawa. Basi usiku mwema.
Haya, na nyie pia.
Yaani watu wampendi wenzenu waenjoy maisha yao. Kwa nini?
Sasa na wewe hebu tulia basi, twende huko ndani.
Ina maana usikii sauti huko nje? Huyo ni mwanao kabisa amerudi saa hizi. Juzi karudi alfajiri, leo karudi saa 10. Hivi wewe ni mama gani ambayo unalelea watoto wako kijingajinga kama hivi? Wewe ndio kukaa na watoto wako. Watoto wa kike mama yao ndio mtu wa kukaa nao na kuweza kuongea nao. Sasa wewe ni mama wa aina gani?
Hivi dada, ndo tabia gani hiyo lakini? Wewe mama si alikukataza kutoka? Hivi unadhani ukinywa hizo pombe zinakusaidia kitu? Hem, jaribu basi kubadilika. Mama hajatulea hivyo hata siku moja.
Kwa hiyo nikusaidieni? Kama mimi ni mlevi na wewe sio mlevi, kila mtu afuate maisha yake. Unachotakiwa kuelewa wewe ni kitu hiki: maisha ni yangu, mazishi ni ya kwenu. Finish.
Naomba tu niambie wewe ni mama aina gani? Sikia, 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 sikia hizo kelele zake. Sikia hizo kelele zake huko chumbani kwao. Unakaa unaolea watoto kijinga kijinga na kipumbavu pumbavu, afu wanarudi saa 10 saa hizi usiku. Huu ni ushenzi gani ambao unaufanya? Nakuuliza wewe.
Samahani. Unaniambia nawaachia kipumbavu na ushahidi? Eh?
Wewe ndio unayeshinda na watoto hapa. Sasa inakuwaje watoto wanaondoka mpaka saa hizi wanarudi hapa nyumbani?
Hivi unajua kwamba mchana tu nimegombana na binti yako kuhusu swala zima la yeye kutoka? Eh?
Mimi siipendi tabia yako, ndio maana nakwambia. Hivi unadhani ukienda kwa klabu unafaidika na kitu gani? Unakunywa pombe, unadhoofisha mwili wako dada yangu. Jaribu kubadilika, wewe ni mtoto wa kike.
Sada, huyu amelewa sana. Na imani tunavyozungumza hivyo hawezi akakuelewa. Nikaona kwamba jambo moja tu. Kutoka hapo kitandani kuja nisaidie kumpandisha huko juu ili mradi aweze kupumzika.
Na ukachukua jukumu gani?
Hao ni watoto tena? Eh?
Naomba nisikilize. Siku zote mtoto kwa wazazi hakui. Wewe ni mtu ukaa na watoto wako na kuweza kuongea nao.
Afu sasa unataka nani aongee naye zaidi ya kwako wewe?
Mume wangu, usinipigize kelele kuhusu swala zima la watoto wako. Mimi umeniamsha saa hizi nikajua labda mambo yamekaa vizuri, niweze kuenjoy na mume wangu. Kumbe unaniamsha kuhusu swala zima la hao wendawazimu. Nimechoka.
Mambo gani unazungumzia? Mambo gani? Hapa tunazungumzia watoto. Hayo mambo mengine yametoka wapi? Ili jambo lingine mambo yatajiseti tu.
Kwa sababu hayo hayana maana, si ndio? Unaloliona wewe hapa la maana ni hao watoto wako. Ni watu wazima wale sasa. Muda wote unakaa unanipigiza makelele, watoto, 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 watoto. Watoto hao wa mbwa.
Sada, dada yako amelewa sana. Na kumtoa hapa chini na kumpandisha juu sidhani kama itawezekana. Hivyo basi ningeweza kuomba kitu kimoja. Usiku wa leo yeye alale kwenye kitanda chako na ulale kwenye kitanda chake. Kesho itakapofika kila mtu atarudi kwenye kitanda chake. Na kuomba tafadhali fanya kwa ajili yangu.
Sawa.
मेरा दिल है दिल का हर हो, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है।
Naomba unisikilize. Hivi vitu vingine huwa vinakuja tu. Yaani vinakuja tu, vinakuja vyenyewe vinakuja.
Sikiliza, muda mwingine usiniamshe kuhusu swala zima la hao watoto. Unatakiwa uniamshe ikiwa kwamba uko vizuri na si vingine. Usinisumbue.
Kwa hiyo unalala, si ndio? Mimi ninachoongea naongea ujinga, si ndio?
Kunambi, kwa nini hutaki kunielewa kila siku? Kwa nini unajaribu kuumiza hisia zangu? Haipendezi mwanamke kama mimi kuja kukulilia kila siku kuwa nakupenda. Jaribu kuelewa moyo wangu. Sina moyo wa chuma babangu. Moyo wangu ni mdogo, mdhaifu, tena wa nyama. Nakuwa naumia. Hivi unadhani ukinikubalia mimi, si nitakuwa na amani katika maisha yangu? Utakuwa baba bora kwangu na mimi. Watoto wetu watakuwa wanafurahi. Nadhani hata baba nikimwambia ili atafurahi. Naomba unikubalie ombi langu. Nakupenda. Na kingine Kunambi, mimi sitaki kabisa uwe na mazoea na dada yangu. Kama vile tulivyokuwa tunamweka kitandani ukamkumbatia, mimi nimeumia. Yaani moyo wangu unakuwa unaumia sababu hutaki hata kunisaidia, hutaki kuelewa ni kitu gani namaanisha. Kuwa basi muelewa juu yangu.
Naomba uende ndani ukapumzike, kwa sababu muda umeenda sana kwa sasa. Na unavyozidi kukaa hapa nje, mbu atakung'ata. Na sitaki uumie mtoto wa bosi wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini Unaweza nawezaje kulala na ingali faraja ya moyo wangu haijaniambia kitu chochote kile.
Na kuhusu dadako, sikutamani ile hali itokee mbele yako. Hauniweza kugusa mwili wake. Ni bahati mbaya tu, na nakuahidi haitajitokeza tena.
Sada. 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 Unafanya nini nje usiku wa manane? Nakuuliza wewe.
Baba, Sada hana kosa lolote lile. Alitoka ndani na kuja nje hapa kunishukuru mimi, kwa sababu mimi ndio niliyomchukua Sofia hapa nje na kumpeleka ndani akiwa amelewa. Kwa hiyo kitu kilichomfanya Sada atoke ndani na kunifuata mimi nje kuja kunipa shukrani kwa kuweza kumsaidia dada yake na kumwingiza ndani akiwa salama. Lakini hakuna kitu kingine kinachoendelea baina yangu mimi na Sada.
Ina maana wewe ndio uliyemleta Safia ndani?
Ndiyo baba.
Sawa, vizuri. Sada, nenda ndani.
Sawa baba, uwe na usiku mwema.
Wakina kwako pia.
Wamefanya vizuri sana. Na hongera kwa kuienda familia.
Asante sana bosi.
Okay. Endelea na kazi. Take care.
Unashangaa nini? Umekuja kulala hapa? Kazi kulala tu. Watoto wa bosi tumeamka toka saa 12, wewe umelala tu yani, eh? Umerelax mwenyewe. Kilichokuweka hapa kula, kunywa na kutujazia choo, si ndio? Yaani kweli tokea nimetembea Dar es Salaam mzima sijakutana na mlinzi mpumbavu na mjinga kama wewe. Hivi si tunaweza tukaibiwa humu ndani, wewe umekaa unajilazalaza kwenye viti. Hivi uko sawa kweli? Au dada atakuwa anakupa chakula kingi sana, yani wewe unakula unashiba unajikuta mwisho siku unalala ovyo eh? Au hajakutosha? Maana naona bado umezubaa. Akili zimerudi rudi kidogo, si ndio? Hey, Mungu wangu. Ni nini kile bado tuletea humu ndani? Eh. Yaani mlinzi analala, anakula, anazidi kunenepeana ndio utakosa kulala kweli. Halafu naomba unisikize kwa makini. Kuna kitu hapa nimekikumbuka. Kipi kilichokufanya hasa jana nilivyorudi mimi nimelewa ukajifanya msamaria mwema kunibeba mimi kunipeleka ndani?
Asante mke wangu. Naomba niruhusu niende.
Hivi mume wangu, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Ninajua mke wangu unachokimaanisha, lakini naomba univumilie. Unajua kila kitu kinakwenda na wakati. Sawa mke wangu.
Shida sio kuvumilia. Shida nishavumilia sana. Ni muda gani sasa? Unataka nivumilie mara ngapi? Ni miaka mingapi imepita?
Nisikie mke wangu, nafahamu maumivu yako na ninajua ni kiasi gani ambacho unaumwa, lakini mbona mwanzoni haikuwa hivi? Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, na sasa hivi pasipo Mungu kupitisha shani yake, na maana tungekuwa na mtoto wa tatu. Ina maana hapo mwanzo kuona mke wangu.
Naomba unisamehe sana madam, kwa sababu siku ya jana ulirudi ukiwa umelewa sana na ikawa haina jinsi. Nikaamua kukushika na kuweza kupeleka ndani. Sasa mimi kosa langu lilikuwa ni lipi?
Kosa lako wewe liko wapi? Ina maana wewe hulijui kosa lako? Sasa sikiza nikwambie. Kosa lako wewe ni kunyanyua hiyo mikono yako michafu na kuugusa huu mwili wangu. Unaambia mimi nilikuwa sina nguvu, niliweza kutoka huko nilipokuwa mpaka nikafika hapa nyumbani. Hem, muangalie kwanza, yani jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Hivyo una haja ya kuligusa mwili kama wangu? Eh? Hii miili adimu haitaki kuguswa na vikaka vichafu vichafu vijinga na vishenzi kama wewe. Mimi naguswa na watu wenye pesa zao. Hivyo wewe unanionaje wewe nikuulize? Niangalie kwanza. Unaniangalia kwa wasiwasi. Tena iwe mwanzo na mwisho kujitia una huruma huruma. Mimi na wewe toka lini tukawa tuna mapenzi? Tokea lini tukapendana? Tena wewe tena ukome. Pumbavu wewe.
Stop mume wangu. Kwa nini unakaa tu hivi hivi? Eh? Unashindwa kwenda hata kwa wataalamu. Kuna madawa ya kisuni. Unategemeaje mume wangu? Kumbuka mimi nakula na shiba.
Nalijua hilo, nalijua hilo. Please mke wangu, niache niende kwenye shughuli zangu. Nadhani nitakaporudi mambo yatakaa sawa.
Yako ni hayo tu. Sawa, nenda. Nenda.
Basi sawa, naomba baraka zako.
Umeshazoea, nenda. Nenda kawai wanawake zako. Nenda.
Mke wangu.
Nenda mume wangu, nenda. Basi nenda. Wewe mwanaume, kuna kitu utakuwa nakifanya. Ila haina shida. Soon nitajua anachokifanya.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Ulichokiona jana usije ukamwambia mtu, na ukithubutu kunyanyua ulimi wako na ukamwambia mtu, utaniona upande wangu wa pili. Alafu kwanza, kwani umeona nini jana?
Sijaona chochote.
Ulichokiona, ziba bakuli lako, namaanisha uzibe mdomo wako, usije ukamwambia mtu. Na kingine, Kunambi ni shemeji yako, ukimuona muheshimu kama unavyoniheshimu mimi, umenielewa? Nisije nikakuona unaanza kumchekea mchekea, utaniona mbaya.
Sawa.
Anaenda kaendelea na kazi zako.
Nisikilize. Sio kile unachokiona kwenye macho yako ukadhani kipo sahihi. Na unachokifikiria akiendani kabisa na hivyo vitu unavyovifikiria. Maana mimi pale Sada aliweza kunisaidia tu. Nilitaka kudondoka, akanivuta na kuweza kunipa msaada.
Ina maana Kunambi ananiona mimi mtoto. Nimemkuta na Sada kwa macho yangu amekumbatiana, na akaniambia Sada sio mwanamke wake. Alafu mbona Sada akaniambia Kunambi mimi ni shemeji yako? Tena kwa masikio yangu mawili nimemsikia vizuri. Ina maana Kunambi ananiona mimi mjinga, si ndio? Sasa hataki kuumiza hisia zangu, kwa maana mimi ndo nimemtafutia hii kazi. Lazima nimwambie ukweli kwamba ananikosea sana.
Nakusikiliza mama, na mambo mengi ya kufanya.
Kwa hiyo kazi zako zina umuhimu sana kuliko mimi mama yako, si ndio?
Inategemea.
Hivi Sophie, kwa nini mwanangu hutaki kubadilika? Wewe si mtu wa kufanya chochote kile. Sio mtu wa kufua, kupika wala kufanya kitu chochote kile. Upo upo tu kama huo mto ulioshika. Nini maana yake? Kwa nini usibadilike ukawa kama mdogo wako Sada?
Labda nikwambie kitu usichokijua mama yangu. Yaani wewe unavyoniona kero humu ndani, kuna watu kwa wanatamani hata leo nikahamie nyumbani kwao. Yaani wanataka nikakae kwao. Nakushangaa tu wewe, yani hutaki kunizoea na ndo mzazi wangu.
Sasa unasubiri nini binti yangu? Kwa hao wanaokusubiria wewe huko nje, wanaokuhitaji huko nje, unadhani wataweza kukaa na wewe? Ikiwa sisi wazazi wako hauna hata adabu wala heshima, uko nje ukoje? Ninachohitaji ubadilike. Sitaki uwe hivyo. Wewe ni mtoto tu. Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu binti yangu?
Hivi mama, hivi humu ndani stori zenu haziwezi kukamilika bila jina langu? Siku haiwezi kuisha bila kumtaja Safia? Chochote hakiwezi kufanyika bila jina langu kweli mama? Mimi nimesha kuchoka. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka, ni vile tu ni mzazi wangu. Labda nikwambie, haya ni maisha yangu mimi, nimeamua kuishi hivi. Na Sada yale ni maisha yake. Wewe pia mama, hayo ni maisha yako. Kunizaa mimi isiwe sababu mimi nizifuate nyayo zako. Sikiza nikwambie mama. Kuna kesi yangu yote ambayo ushawahi kupata mtaani humu ndani?
Sophie, nataka ubadilike mwanangu, nimechoka kusemwa na baba yako.
Kwa hiyo kumbe wewe na mume wako humu ndani mkikaa mnanisema. Hivi yule si ni babangu? Mimi ninapokosea anashindwa kuniweka chini kama mtoto wake mkubwa na akanikanya. Anakwambia wewe, yani yeye anakutuma mimi nibadilike. Sasa nisikie nikwambie. Haya ni maisha yangu mimi. Siku nikiharibikiwa ndo nitakuja kwambia mama ulikuwa unanielekeza na nilishindwa kukuelewa. Alafu unanichosha akili yangu, acha mimi nikapumzike.
Huyu ni mtoto kweli huyu? Au ni kajini?
Karibu kiti bosi.
Usijali, unaweza tu kukaa. Nimekuletea juisi.
Asante bosi, mimi nimeshiba bwana, nipo tayari. Unaona kitumbo hichi. Ndi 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 ndi. Asante.
Hamna, hii ni kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Unaionaje?
Tamu, umetengeneza vizuri. Ni embe ile? Nimeona kabisa ladha yake ya bolibo.
Unaionaje kazi?
Kuhusu kazi. Kazi bosi wangu, kazi ni nzuri. Na jambo kubwa ambalo kila siku namuomba Mungu azidi kuwazidishia uhai uliokuwa mrefu, ili mradi mzidi kuniajiri hapa niweze kupata kipato na kuwasaidia kijijini kwetu. Kwa sababu bosi, nikwambie maisha ya mtaani ni magumu sana, tofauti hata ya hapa. Asante sana. Jambo kubwa la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu aweze kuwapa uhai mrefu na kuendelea kuniajiri humu ndani.
Basi sawa. Ila kuna kitu kidogo nataka nikufanyie.
Sawa.
Ulikuwa unafanya nini na mama?
Aliniletea juisi.
Juisi? Na mabegani kwako ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa ananitoa vumbi. Alisema kuwa na vumbi kwenye mabega yangu.
Wewe ni hodari sana wa kutunga mashairi, ngonjera, hesabu. Uongo ambao hauna hata msingi, ambao unaweza ukasema kwamba unaweza ukajenga. Kwa hiyo unanidanganya hadi mimi? Unataka kuniambia macho yangu yamenidanganya? Nisikize nikwambie kitu. Mimi sio mtoto mdogo. Na akili zangu timamu. Na naelewa ni kitu gani nakifanya Kunambi. Usijaribu kuninyanyasa kiasi hicho.
Sasa Sada, mimi nimekudanganya kipi? Au nimekunyanyasa kivipi? Au kuna kosa gani nililofanya? Mamako mimi kanileta juisi ninywe, au mimi sipaswi kuletewa juisi na kunywa? Hai, hapo nimekosea wapi? Nimekudanganya wapi? Kosa gani nililofanya? Au mnapenda kulalamikia tu humu ndani? Hem, niambie Sada, nimekosea wapi sasa? Au nimekudanganya kipi?
Kwa hiyo unaona ni sawa?
Sada. Sada.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana. Umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda. Yanaumiza, yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, Tamani hata kufaa kwa binadamu tena umekuwa umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, sira yako wamemwona. Umebeba mengi maumivu,
We Sada, haya shida nini? Eh? Hivi unajua machizi na wanavyoanzaga hivi? Ah, kweli ajabu. Haya, unamchimba nani unaitaka hapo?
Naomba maisha yangu, wewe bila kunifuatilia.
Hivi unajua machizi na wanavyoanzaga? Hapana.
Hivi Kunambi, unanichukuliaje? Hmm? Nimewakuta wewe na mtoto wa bosi mumekumbatiana. Umenifuata jikoni, umenipraise, mimi nimekuelewa. Lakini cha kushangaza zaidi, mtoto wa bosi mwenyewe kanifuata titi for tati kuniambia nikuheshimu kama ambavyo nawaheshimu. Wewe ni shemeji yao. Sasa hili linawezekana vipi? Na hapo unazungumza kitu gani? Eh? Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kosa langu kukupenda? Kosa langu kukuunganisha uje kufanya hapa kazi, malipo yake ndo haya? Kunambi, mbona unajisahau lakini babangu? Upendo namna gani ndo uelewe kwamba mtu anakupenda?
Nisikilize wewe nikwambie, sawa? Fanya kila kitu kwa akili yako timamu, usikurupuke. Mapenzi na hisia zako zisikupeleke mbio, sawa? Humu ndani mimi nimefuata kazi, sio mahusiano.
Sophie. Sophie. Sophie.
Mama nini? Mbona msumbufu? Mimi nakusikia, ongea bwana. Ah.
Oh. Haya. Umekuwa mama. Sawa eh? Mwenzako yuko wapi?
Yupi?
Kweli umekuwa. Hata mwenzako umfahamu, si ndio? Sada yuko wapi?
Mama angekuwepo asingemuona. Eh? Alikuwepo hapo analia mwenye kalia, inamuuliza shida nini hataki kuniambia, kaondoka. Mimi usiniulize habari zake. Sada amekuwa mtoto huyo.
Haijalishi hata kama kazi umenitafutia wewe. Usinisimange kwa ajili ya kazi yako. Nafanya kazi mimi mwenyewe, najua kutafuta pesa mimi mwenyewe. Si unanielewa? Usichanganye basi mfumo wangu wa akili. Kama vipi kila mtu afanye maisha yake. Kwa sababu Sada mimi sio mwanamke wangu, unakuja unaanza kubwata bwata, unabwata nini sasa? Nisikilize wewe. Usijisahau, alafu usinichanganye. Usinichanganye kabisa. Kuwa serious na kitu kilichokuleta humu ndani. Humu ndani hujafuata mapenzi, umefuata kazi. Basi fanya kazi. Nisikilize nikwambie, mimi sijafuata mapenzi, nimefuata kazi. Tafadhali usivuke mipaka. Nakwambia kabisa usivuke mipaka. Usivuke mipaka. Wewe. Sasa hivi kila mtu kama vipi afanye maisha yake basi.
naona kama ndoto kile nachokiona. Na siulisema paka kifo hatutoachana. Ah.
Wewe usijitie ndazimu wewe.
Kwa hiyo Sada akae aliye tu hivi mwenyewe ni mwenda azimu yule. Ushampiga mwenzio eh?
Kwa hiyo mama, mimi nimpige mdogo wangu? Yaani mdogo wangu kabisa mimi ninyanyue mikono yangu nimpige. Kwa nini lakini? Hivi mbona mnapenda kila dhambi, yani lazima mnipe mimi? Na roho mbaya ndio, la mimi siwezi kumpiga mdogo wangu. Kamtafute huko muulize alikuwa analia nini, mimi usiniulize maswali. Ah. Nishakuchoka bwana. Nafanya mambo yangu hapa, afu sitaki kelele.
Sasa nisikilize. Natoka nje. Naenda kumwangalia wewe mwenzio. Ole wako aniambie kuwa umempiga. Ndipo utakapojua na vizuri kati yangu mimi na wewe. Nani mama na nani mtoto.
Sada Sada, mtoto atakuwa yeye.
Sada. Sada. Nini shida na mbona unalia? Tafadhali naomba uniambie.
Hivi kwa nini hutaki kuzielewa hisia zangu? Kwa nini kila siku unaninyanyasa? Mimi nalia kwa sababu yako. Wewe ndio unapenda mimi nifanye hivi. Kila siku unajikonyata tu. Unataka nikonde au? Au unataka nitoe uhai wangu ndio ujue kama mimi nakupenda? Niambie. Moyo wangu unaniuma. Alafu isitoshe ushaanza kuweka mazoea hadi na mama. Unanidanganya, unanifanya mimi mtoto mdogo. Kama unipendi niambie kuliko kunicheleweshea muda. Si unipe msaada basi.
Sada, hebu naomba unisikilize kwa makini, sawa? Mimi naelewa kama unanipenda na najua wakati gani ambao unapitia kwa sasa, lakini muda bado. Kila kitu kikishakuwa sawa, mimi nitaweza kuwa na wewe, lakini sasa hivi mimi kichwa changu na mambo mengi. Tafadhali naomba uniache mwenyewe basi.
Kuna muda gani unaotaka? Muda upi unaozungumzia wewe? Au unataka unione niko kwenye jeneza mnaenda kunizika, si ndio?
Usifike huko. Masuala ya wewe kufa acha, usiyazungumzie kabisa, kwa sababu mimi napenda afya yako, napenda jinsi ulivyo. Nikikwambia kitu basi nielewe. Mapenzi sio kulazimishana, mapenzi ni kuelewana baina ya watu wawili. Nikwambie kitu gani na mradi uweze kunielewa sana. Mimi sio kama sikuhitaji, nakuhitaji, lakini muda bado. Sasa hivi sipo sawa. Tafadhali nielewe basi.
Nishajua kwa unipendi. Ndio maana kila siku unashindwa kunipa jibu langu. Mwanaume muongo, mkatili wewe.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, naweza tamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwombe Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwombe Mungu.
Kunambi. Wa Kunambi. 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 Wa Kunambi. Kunambi. Kwa nini unaacha geti peke yake? Wewe ulikuwa wapi wewe? Nakuuliza ulikuwa wapi? Unaacha geti wazi? Ya wezi wakiingia. Na mifugo mingi, kuku sijui nini. Hivi unafahamu thamani ya kuku? Unafahamu thamani ya kuku? Aya, wezi waingie. Sasa niambie ulikuwa wapi?
Bosi, mimi nilivyokula tumbo likali linanivuruga, kwa hiyo nilienda chooni kujisaidia bosi.
Nini? Wewe umekuja kulinda, umekuja kwenda uani. Hivi unajua thamani ya kuku? Alafu unasema ulikwenda chooni. Kwenda chooni kwa wewe hapo ni mara moja kwa siku. Ukienda saa 6 mpaka saa 6 kesho yake.
Bosi, masaa yote hayo.
Sasa masaa yote unataka unapingana na mimi bosi wako? Unapingana na mimi? Alafu unasema nini? Wewe nadhani kazi itakuwa imekushinda. Uondoke, toka.
Bosi, Bosi, hamna bosi.
Toka getini. Nenda nje ya geti.
Hapana bosi, nilikuwa nje nimeenda kule chooni kujisaidia bosi. Kuna siri moja bosi, niweza kazi wali mimi bosi. Bosi ukinifukuza unadhani mimi nitaenda wapi? Haki ya Mungu bosi wangu, nipo chini ya miguu yako tafadhali. Naomba usinifukuze kazi mimi bosi. Naomba bosi, sina kazi tofauti na hiyo bosi.
Kelele wewe.
Haki ya Mungu mimi.
Nisikize. Na iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho. Na ole wako urudie tena.
Yeah.
Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, oh Baba.
Sada, unanipiga?
Mama, samahani, sifanya makusudi.
Sada mwanangu, umesubutu kunyanyua mkono wako kunipiga mamako?
Mama, samahani, siko sawa, ulinijua mimi mwanao.
Hey. Hey. Mwanangu, umepatwa na nini mpaka unanipiga mamako Sada? Kweli? Sada, unasubutu kunipiga mamako mimi? Sada, una nini wewe? Una nini? Una nini kipenzi changu? Nini? Sada! Ana nini huyu?
Mama, samani, baba amekuja na wageni, anakuita, yuko sebuleni.
Nenda nakuja.
Eh?
Nenda nakuja.
Ah, mjomba.
Naam mjomba.
Kitambo sana.
Nipo. Sema shughuli ni nyingi na ndio maana sitokei mara kwa mara, lakini nimewamisi sana.
Sofia, kakako uliona naye kweli? Mbona hata msalimiani?
Lakini baba, mkisalimiana yenyewe si inatosha?
Nitakushangaa sijui.
Karibu sana.
Ah, asante. Ah, mjomba, nilikuwa nimekuja hapa, kuna swala ambalo limenileta. Unajua nishakuwa mtu mzima sasa. Umefika wakati ule ambao ni sahihi kwangu. Nahitaji kuoa kwa sasa.
Eh? Safi sana mjomba.
Mashallah, jambo la kheri hilo mwanangu.
Unajua paka ashafikia midevu kama uchafu wa sumaku. Kwa hiyo kuoa ni muhimu.
Ni kweli. Lakini mtu ambaye nataka kumuoa nahisi yupo karibu yangu. Ni Safia.
We chizi nini? Unataka kunioa mimi unaniweza?
Leo nimekuja na kastori pambe. Humo ndani humo kuna kikao. Kikao kenyewe kinamzungumzia Sofi. Sofi leo kaja kuchumbiwa. Kijana mwenyewe anaitwa Abdalla. Ndo kaja kumchumbia. Sasa babangu, mimi na mimi nataka nikuulize swali moja. Na mimi utanioa lini? Maanake nimechoka kila siku, mara tumesimama hivi, mara hivi, mara hivi. Naumia, mimi ni binadamu ndugu yangu. Naomba ulifikirie hilo.
Yaani mimi mawazo yangu nikajua umetoka huko ndani umeniita hapa unataka kuniambia jambo la maana. Unataka kuniambia upuuzi kama huu? Eh? Yaani mdoto unafikiria fikiria ndoa. Hata kufanya vitu basi bila kufikiria. Kuwa na akili zako timamu. Tambua wewe ni dada wa kazi na mimi kazi yangu ya ulinzi. Tukifunga ndoa, uone kama maisha yetu yatakuwa ya shida. Nikajua umeniita hapa unaanza kuniambia bwana Kunambi, kuna kahela kadogo nimepata sasa hivi, nifanye mtaji gani au Kunambi 30,000 yaka, jua kitu gani cha kufanya. Eh? Au bwana Kunambi nimeongezewa mshahara, au Kunambi sasa hivi kwenye mapishi yangu sasa hivi napika vizuri. Honja mzigo, nime upgrade kidogo. Mama yangu, unaanza kuniambia masuala ya ndoa. Eh? Eti wewe una akili timamu? Au unafanya vitu kwa kukurupuka? Eh? Wewe sasa hivi sio muda wa kuolewa, huu ni muda wa kufanya kazi, wa kutafuta pesa, kutafuta maisha, sio ndoa.
Mjomba. Japo unataka kurudi kizamani, lakini wewe pasua kichwa. Huyu mwanangu namjua mimi. Mwanangu ninamjua mimi, pasua. Sijui. Haya.
Kwa twende nje huko tukaongee.
Kimewaka.
Hapo hapa wameanza.
Ile ndo shida yangu mimi. Naijua A to Z.
Wameanza kukitimua hapa. Sasa je, huko katika ndoa inakuwaje?
Au wewe unahusika?
Kwa hiyo mimi niondoke sasa kituko hapa.
Haki ya Mungu.
Nisikie mke wangu, wanasema mung'unya bovu liko shambani kwako. Nitakoma naye hapa hapa mpaka atazeka hapa hapa.
Na yule sasa, hata kama akiwa ametokea mtu mwingine nje anataka kumuoa, hakikisha pesa zake za mahari unaweka benki, usitumie hata 100.
Sio, unaelewa? Mara papo nimekuoa. Mimba, mtoto, umekaa chini. Baba anakuabiza kutafuta hela, malengo yote yanapotea. Mimi mwenzako na malengo ya kuja kufungua hata kiwanda, niwe kama Bakhresa, niwe kama Azam, yani tiga tiga mjini wanijue. Sio masuala ya ndoa sasa hivi bado mapema. Usikurupuke. Haya.
Mbona ndimu eh?
Faka katoto vipi haka? Nikajinga kumbe. Pumbavu ni. Masuala ya ndoa, unaanza ndoa sasa hivi. Jinga kweli.
Umefanya nini?
Kwani nimefanya nini?
Kwa hiyo hujui ulichokifanya?
Kwa hiyo mimi kuongea vile nimefanya makosa, si ndio?
Hivi Abdalla, kilichokutoa huko ulipotoka ukapita nyumba zote ukaja mpaka kwa wazazi wangu kuambia kuwa unataka kunioa ni kipi? Aliyekuambia mimi nataka kuolewa nani? Nakuuliza wewe, aliyekuambia mimi nataka kuolewa ni nani?
Safia, kitu ambacho ukijui, ndoa ni baraka, ndoa ni heshima. Mimi nataka nikustiri uweze kuwa mke wangu, au unataka uhangaike kama wanawake wa nje huko, eh? Na ndio maana nimekuja kwa mjomba wangu niweze kukuchukua wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ukitulia unaweza ukadumu kwenye ndoa kwa muda mrefu sana. Safia, naomba unikubalie jambo hili uweze kuwa mke wangu.
Yaani unioe mimi, dada yako, binamu yako? Hivi akili zako zipo timamu kweli? Hem, jiangalie kuanza juu mpaka chini. Una hadhi ya kumwoa mwanamke kama mimi? Hivi akili yako inafanya kazi sawa sawa kama akili za binadamu wengine? Sina kuuliza wewe.
Safia, naomba unisikilize. Nataka nikubadilishe. Kwa sababu jinsi ulivyokuwepo kwa sasa hivi hapo haupo sawa. Mwenyezi Mungu hapendi mavazi kwanza unayoyavaa. Kidini yani ndio ipo hivyo. Naomba basi unisikilize hiki ninachokwambia. Na tukubaliane kabisa. Please, naomba uwe mke wangu basi.
Kirahisi rahisi. Kwa yani kwanza wewe una kejeli alafu una maneno mabaya na mabovu. Kwa unavyoona mimi hapa sijajistiri, nipo uchi, si ndio? Sijavaa. Sasa unaweza kuja kumwoa mwanamke ambaye hajajistiri. Wewe yani una kipi cha kunibadilisha hasa? Huna pesa, huna kazi ya kueleweka. Wewe mwenyewe kutwa unakuja kuja hapa nyumbani kuomba baba yangu vijisenti. Alafu unataka kunioa. Wewe unajielewa? Au unataka unioe alafu asubuhi unaanza kumpigia simu baba yangu unataka hela matumizi? Tena nisikilize nikwambie. Sihitaji kubadilika. Sihitaji kuvaa mavazi yako sijui ya stara. Mimi kwa nataka kuvaa stara, wewe stara mimi itanifikisha wapi? Itanisaidia nini? Sina kuuliza. Yaani hizo mikanzu yako mifupi mifupi ulioivaa, mcheki kwanza alivyo, miviatu hiyo sijui ya shilingi 3000 ndio unioe mimi? Mimi nimependeza hivi natembea na mwanaume yani upo hivyo. Hivi upo serious wewe? Tena ukome kuja hapa kung'ang'ania unataka kunioa mimi. Yaani mwanzo leo na mwisho leo. Eti nataka nikubadilishe. Mungu hapendi hivyo. Kwa hiyo ukiniletea ngojera ngojera zako za kwenye vitabu mimi ndo nitaogopa. Hofu hiyo sina. Na kuanzia leo kama nilivyokuambia mwanzoni, ukome na jina langu litoka katika mdomo wako. Uje hapa na akili zako timamu. Mambo yako ya ndoa huko kwa Wapuzi wenzako wanataka kuolewa, mpumbavu. Wenzako wanatafuta kazi wapate pesa, wewe unaanza kuoa. Una hela kunilisha wewe? Mimi nimezoea kula bure hapa nyumbani kwetu, nalala naamka na kula. Mimi nitaweza kwenda kufua hizo kanzu zako za bei rahisi? We mpumbavu nini? Tena ukome mbwa wewe.
Unacheka nini wewe mlinzi? Nisikize nikwambie brother. Kuna muda mwingine fanya vitu kwa kuangalia na kufikirika. Hisia zako zisikupeleke mrama. Angalia familia ya kuoa. Huyu ni binamu yako. Kitu gani kilichokufanya mpaka uje kumtolea posa? Eh? Angalia jinsi alivyo. Ni mwanamke ambaye hajistiri. Hafai hata kuitwa mwanamke. Kimbelembele chako umetoka huko na umefika hapa unakuja kumtolea posa. Eh? Mwanamke mzuri bro, apimwi kwa macho. Mwanamke mzuri kitu cha kwanza angalia nafsi yake, angalia matendo yake. Wewe ni kijana mstaarabu, unajistiri na smart pia. Kwanza mavazi mpaka akili. Uwezi kukurupuka tu umetoka unataka kumuoa huyu binti. Hivi wanawake wazuri umekosa mtaani ambao wanajistiri mpaka kumuoa huyu binti? Au kwa akili yako na kwa mawazo yako unadhani unaweza kumbadilisha kwa hii tabia aliyokuwa nayo? Kama babake na mamake wameshindwa, wewe nani? Eh? Usikurupuke. Jua nini maana ya ndoa. Sio nakimbilia kuoa. Hizo pesa zako kama hazina kitu cha kufanya, nipe mimi nikafungulie hata mtaji wa kuuza mahindi mtaani. Sio kufanya vitu vya kijinga kama hivyo, mpumbavu wewe. Samahani nimekutukana. Haitojirudia tena kwa sababu nimeona mwanaume mwenzangu unakosea. Utanisamehe kwa hilo.
Pumbavu.
Vipi, mmeshaelewana? Mahali yake ni kidogo tu. Na mahali mara nyingi unapanga wewe hapa. Si ndio? Wewe vipi tena? Vipi?
Mjomba, tulikuwa tumetoka nje. Tulikuwa tumeenda kuzungumza. Nashangaa ghafla tu tumbo limeanza kuniuma.
Sasa tumbo si uende chooni.
Pale nje kuna choo. Hapo ndani kuna choo. Sasa unakuja hapa. Wewe hatuwezi kukupa poti.
Mjomba, usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Ndoa ni ngumu sana.
Wewe nenda chooni, usije ukadeki hapa.
Ndoa ngumu. Ndoa ngumu sana. Ndoa ngumu.
Baba, mama, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Halafu mimi nilijua mnaniitia vitu vya maana. Kumbe kikao chenyewe cha kipumbavu namna hii.
Ukisikia mtu anazaa imadi kutoa uchafu tumboni, ndo huko.
Yaani huyu mtoto endapo kama atakwenda kukaa kwenye nyumba tu za watu huko, dakika mbili tu yuko hapa. Hawezi kukaa kwa watu huyo.
Utampelekea nani?
Ndio hivyo wasema mumunya bovu.
Yupo shambani kwako.
Mke wangu, niache nilale, mwenzako nimechoka. Hivi kwa nini msumbufu hivyo? Mimi si nimekwambia nimechoka. Wewe. Hivi wewe. Kwa nini wewe sio muelewa? Nimekwambia nimechoka, niache.
Sasa unachokaje mume wangu? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu unachokaje? Eh? Mume wangu.
Sitaki. Wewe mbona king'ang'anizi? Nimesema sitaki. Lakini hicho si ni kisu hicho.
Ndiyo kisu, kwani umesikia fimbo hii? Unanitania sasa, si ndio?
Sasa mambo gani mpaka tunataka kushikiana visu?
Unajua kama mimi nataka?
Sasa unataka ndio nishikie kisu?
Eh.
Mke wangu.
Utanipa au haunipi? Nakuuliza tena. Unanipa haunipi?
Hebu angalia kwanza. Unaona?
Ha? Baba la hovyo hili. Hivyo una uzima kweli kwenye kichwa chako wewe?
So,
Umeamua kuvaa na suruali kabisa?
sababu nikajua kabisa yani nilale nayo nikiwa na kugusagusa unaweza ukapata hamasa ukajaribu kunisumbua, nikaona bora tu nilale na hii hapa.
Sasa uchague hili moja.
Hivyo hivyo.
Hili kati ya haya
Manne.
mawili. Manne gani? Uchague mambo mawili. Mangapi nimesema?
Mawili.
Unipe talaka yangu au nikate hizo kachumbali niweze kuzikalia na miogo kule nje, alafu kisha wewe nikuveshe shanga zangu ili tufanane.
Usifikie hivyo mke wangu. Weka kisu hapo ili amani itawale.
Sasa utanipa unipi?
Nakupa.